Wakadhalika ja'alna
Inna ja'alna Qur'anan arabiyyan.
Qur'anan Arabia. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba hii Qur'ani iwe kwa lugha nini? Ya Kiarabu. Vitabu vilivyopita ilikuja kwa lugha nini? Ya Kiebrania. Mungu alipanga vitabu hivyo vije kwa lugha hizo, lakini Qur'ani akapanga iwe kwa lugha ya Kiarabu. Sasa fainali siku ya Kiyama tukishafufuliwa wote, aliyekuwa anazungumza Kisukuma sio Kisukuma hatakijua tena. Ina maana wote, huo umeingia madrasa, ukuingia madrasa, ukitaka usitake Arabic language utafanya nini? Utaisema tu. Hapa simesema Arabic language, nimeona wasomi wametikisa nini? Kichwa. Lakini mengine nimesema watu wananitazama tu. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ndio lugha bora na ndio itakuwa lugha ya watu peponi. Katika lugha zenye starehe kwa mtu kuzitamka, kuzizungumza, kwa kweli lugha ya Kiarabu inafurahisha sana kwa mzungumzaji. Kwa mwenye kujua, ukimsikia mtu anayejua anazungumza Kiarabu, kwa kweli roho huwa inafanya nini? Inaburudika. Sasa kuna watu kwa ajili ya rangi zao wanajiona wao ni bora kuliko watu wengine. Ndio mfano wa hilo, watu walisoma khitma na kuomba dua kwa mtoto wao kwamba ni nuksi na balaa imeingia kwenye nini? Kwenye familia, kwa sababu amekuja kuposwa binti yao na mtu Mwafrika, la kwanza. Lakini pili ni maalimu wa nini? Wa madrasa. Yote haya ni kiburi tu. Lakini tujiangalie sisi wote tumeumbwa na Mungu, wote tunawezesha mambo yetu na Mwenyezi Mungu. Ni tafsiri ipi ya wewe Muislamu unaijua kwamba kwa kila wiki lazima siku ya Ijumaa iwepo, halafu kila siku unakuja baada ya khatibu kuhutubu? Tutafsiri vipi hivyo?
Kibri.
Naam, tunatafsiri vipi?
Kibri.
Tuone majibu wenyewe, sio sema leo tumeenda kusali majengo, shekhe akatuambia tuna kibri. Wewe unafahamu kila wiki Ijumaa ipo, halafu unaitwa kumwabudu aliyekuumba wakati wowote, saa yoyote akiamua, hata tufanye namna gani kukuokoa maisha yako, utatutoka hali yako tumekushika wapi? Mikononi. Anakuita, unakuja bila utaratibu. Lakini ukialikwa kuna kikao kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya, kwenda kula na rais, kwenda kula na waziri mkuu, unajiandaa wiki nzima, utapangua nguo, sijui hii eti mke wangu hii sinafai, moto nenda kwa na mheshimiwa rais, utatoa hii mara hii haifai. Wiki nzima unabadilisha nguo, unakaa unaangalia, unatembea na kadi yako mwaliko mfukoni kila mahala, bwana Jumapili tunaenda kula na mheshimiwa rais. Mapema sana unakwenda.
Unaishonea nguo mpya.
Wengine wenye uwezo wanashona suti mpya, lakini kwa Mungu aliyekuumba wewe akamuumba na huyo rais. Mungu ambaye akitaka nawe siku yoyote ukiingia kwenye siasa, mwana havitabiriki. Unaweza kuingia kwenye siasa mambo ya kawini, ukajikuta siku moja ndio unafanya nini? Unapendekezwa, mara hatimaye bendera inafanya nini? Inapepea. Inawezekana tu. Mungu anaweza akamtoa huyo kwenye urais ukakaa hata wewe. Lakini tunajitafsiri vipi katika mazingira yale ya kupuuzia mambo ya Mungu na tukayapa nafasi mambo ya kidunia? Kwa hiyo kila mmoja, neno kibri lina maana pana sana. Sio kibri tu kwa sababu mtoto wako ukimtuma dukani haendi kwa wakati, ukimtuma hataki, no, mtoto lina kibri sana. Hiyo wewe umeona ni kibri? Unajisikiaje wewe baba, babu, unatakiwa watu wa kuheshimu, unakuja wakati khatibu, kwa mfano leo khatibu amekuja amepanda pana dakika 6, nageuka nakuta mazingira sio. Kama jamani, mliopo sogeni mjaze nafasi za mbele, huko kote pako tupu. Halafu bado iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Ni kweli? Ibada ipi unakuja kufanya wewe kwa hiari yako? Msaada upi unataka Mwenyezi Mungu wewe?
Imekuwa ni ile Suratul Fatiha ni kama fashion tu kwenye swala, kwamba lazima usome, ni nguzo, basi unasoma tu. Lakini ukifuatilia kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho ya Suratul Fatiha kuna ujumbe mzito. Laiti kama tungejua maana ya Suratul Fatiha ndio inakuweka sawa sawa katika kuongea na Muumba wako, usingepuuza mambo ya dini. Kibri kina maana pana. Nakuombeni ndugu zangu Waislamu, hebu tubadilike basi kutekeleza mambo ya dini. Mambo mengine ya tabia mtu na mtu, hutuba imesema, mimi nijikite kwamba tubadilike bila shuruti zozote. Kila Muislamu awajibike na mambo ya utekelezaji wa mambo ya dini bila kushurutishwa. Kibri kwenye safu, tunafahamu maelekezo, ukisimama kwenye safu nyosha safu. Sasa kuna mtu mwingine ni babu, mwingine ni baba. Unamwambia mzaidi kaa vizuri hapo. Una samani, natoa mfano. Huyu mtoto mbona haachi kunitaja taja? Sasa mimi nimesimamaje? Nataka nisimameje? Mtu kibri anajiona hata kuambiwa kwenye kunyoosha safu hataki, kwa sababu anaambiwa na nani? Na mdogo. Hiyo ni kibri. Mwingine anakuja kama imejaliwa kifua, ni mrefu na kifua kipana, atakuja mkutulia macho na kuvimbishia misuli, kibri. Unatembea kwa maringo, kibri. Mungu ametukataza, tembea kawaida ndugu yangu, usitembee kwa maringo, ringa ujuavyo, kwa vishindo utakavyotembea. Mungu anasema wala tamshi fil ardi marha innaka lan tahriqa al arda walan tablugha al jibala tula. Tembea utakavyotembea, ipige ardhi kwa kishindo utakachokuwa nacho, kwa uzito kunyanyua vyuma na nini, huwezi kutoboa ardhi wala huwezi kufikia urefu wa nini wa milima. Hivi vitu viwili ni muhali, haiwezekani kwamba bwana kuna jamaa mmoja bwana ni mrefu bwana anazidi hata ule mlima Usanda. Yupi duniani? Hakuna, wote ni hivi hivi. Ukienda polisi pale ukuta meka ile nani, unaambiwa simama kwa kutana, ana futi 6.5. Yule mwaka jana alipelekwa Muhimbili, jamaa msome ule kila mmoja alishangaa. Wale warefu wetu wakitembea na yeye wanamfika humu, lenyewe limekwenda juu. Sasa hata huyo kuna warefu zaidi kushinda huyo, lakini pamoja na urefu huo bado hawezi kufikia kilele cha mlima wowote katika milima aliyoweka Mwenyezi Mungu hapa duniani. Sasa ndugu zangu, tumefundishwa kuhusu kibri. Kibri, ile maana ya kibri tulikuwa nayo kwamba bwana ana kibri sana kwa sababu hasalimii, ana kibri sana kwa sababu ana tunafahamu sisi kijamii, inawezekana hiyo kutokusalimia ni maana ndogo mno, na sisi tunatembea tuna mawazo mengi. Unamwona kabisa jamaa yule, ngoja nisalimia naye, wallahi mpaka unapishana naye haukumbuki kama umepishana na nani. Ndio baadaye jamaa bwana, sisi tukukutana naye bwana, wallahi hata kusalimii. Umemsalimia yeye? Ile tabia mtu kwamba mpaka usalimiwe, yani mpaka usalimiwe wewe, na unakaa unatega, ngoja nione leo atasalimia, unatega. Mwenzako ana mawazo ya kodi ya nyumba, ana mawazo ya ada ya mtoto, anakupita, unamwita na kibri. Alafu anakuja msikitini saa 7:30, khatibu ameshashuka, wewe na wewe unapita bila kusalimia, nani ana kibri?
Wewe.
Na kwa hiyo ndugu zanguni, tubadilike. Somo la leo mtaliona ni somo la kawaida sana, lakini swala la kibri ni jambo ambalo Mtume amekushasema kama hutuba ilivyosema kwamba hatoingia peponi mtu yoyote ambaye ndani ya moyo wake kutakuwa kuna chembe ndogo sana ya nini, ya kibri. Pamoja na swala zako na hija zako na ilmu yako na nini yako, madhali una kibri, unajipa sifa ya Mungu, pepo yake huingii. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada.
Naj'aluha wala fasad.
Mwenyezi Mungu ameijalia hiyo pepo kwa watu ambao maisha yao ya kawaida duniani hawatujifanya kwamba hawajikwezi kujiona kwamba wao wako juu kuliko watu Wengine na wale wasiofanya nini? Ufisadi. Kama ukiwa sio fisadi na ikawa wewe katika maisha yako hujifanyi kwamba wewe ni uko juu, basi pepo ya Mungu ni rahisi kuipata. Lakini kama utajifanya wewe uko juu kwa sababu ya elimu yako, uko juu kwa sababu ya cheo, uko juu kwa sababu ya kabila, basi ndugu yangu elewa, pepo hautaipata. Baada ya kusema haya na kabla tujaomba dua.